Sisi cha soka la mabingwa wa Afrika mara nyingi zaidi. Kwanza wewe kama shabiki wa Simba, Yanga tayari moja kwa moja amequalify. Umeonaje mchezaji wao dhidi ya Ahly leo hii?
Naamini mechi ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa kwanza haina tension kubwa sana kwa sababu naamini mechi kama ilingekuwa ina uhitaji sana kwa mechi kwa Yanga au ingekuwa ina uhitaji kwa National Al Ahly, labda tungeona tension kubwa sana mpira, lakini naamini kabisa Yanga walikuwa hawana kitu cha kupoteza na walikuwa wanajua hawezi, wana compete yao ni ndogo sana kwa National wakiwa away. Kwa hiyo mwisho wa siku wamevuna kile ambacho wamekipata. National amejikusanyia pointi alama 12 kwenye kundi, Yanga amebaki na alama zake 8, wao wawili wana qualify kwenda robo finali. Naamini PK ikiwa kama shabiki wa Simba napongeza Yanga qualify kwa mara ya kwanza, sijui ya pili. Of course ni jambo kwao geni ambalo wanakwenda kufurahia kwa msimu huu, wanavuna moja ya vitu ambavyo uongozi wao wanakwenda kufaidika na kuwashukuru wanachama pamoja na uongozi mzima kuwa pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha wamepata mafanikio katika msimu huu qualify robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Msimu wa pili mfululizo tunaona Yanga imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani nini hasa ukitazama kwa jicho la nje inaweza ikawa siri ya mafanikio yao hasa?
Mimi naamini uongozi, uwekezaji wa GSM pamoja na crew nzima, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wapo serious sana, wametulia. Wanajaribu kutengeneza kitu kimoja. Focus yao kubwa ni maendeleo na kila mtu anakiona kitu gani ambapo uongozi wa Yanga wanakifanya pamoja na mashabiki, hali kadhalika benchi la ufundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikasema ni siri ya mafanikio kwa kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu wana consistency nzuri sana ukizingatia wametoka kucheza shirikisho mwaka jana wamefikia nusu finali. Safari hii wanaingia kwenye Champions League ambayo ni klabu bingwa barani Afrika, mpaka sasa hivi wamequalify kwenda robo finali. Kwa hiyo ni malengo mazuri ambayo wanakwenda nayo moja kwa moja. Mimi naweza kusema kwamba uongozi na uwekezaji wa GSM pamoja na mashabiki ambao wako vizuri kwenda kusupport timu yao.
Unadhani kwa sajili ambazo Yanga wamekuwa wakizifanya kina Yao Attohoula Kouassi, kina Pacome Zouzoua, zimekuwa pengine labda na picha kamili au inaweza kuchora ramani sahihi ya Yanga kwenda kwenye hatua zingine kubwa barani Afrika kwa siku zijazo mbeleni?
Of course mimi naweza nikasema kwa sajili walizozifanya ni za uhakika, kwa sababu mchezaji unakwenda kumhukumu au unakwenda kumpa credit ndani ya uwanja, kitu gani ambacho anakupa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeona kwamba maeneo ambayo wameyasajili kutoka kwa Aziz Ki, Pacome, Yao Yao ni wachezaji Maxi, ni wachezaji ambao moja kwa moja ni kikosi cha kwanza cha Gamondi ambao anakwenda nacho, na ukiangalia ni matunda ambayo anakwenda kuwapa, wanaipa nini Yanga, wanaipambania nini Yanga, na kila mtu anaiona sasa hivi quality ya Yanga ipo vipi, na wachezaji wana spirit kubwa wanapocheza. Hali kadhalika tumeshuhudia kwenye mechi ambayo wanakwenda kuqualify robo finali, wamecheza vizuri sana, wamejitoa kila mchezaji kwa 100%. Ukiniuliza kwenye mechi ya Belouizdad kwamba mchezaji gani ambaye kwa mimi naweza nikampa man of the match kwenye ile mechi, mimi naweza nikashindwa kumtoa, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji alijitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo yote naweza nikasema ni kongole kwa management nzima kwa kuwa makini kwenye kufanya usajili wa wachezaji wao.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club ambao ni mashabiki wenzako wanaamini kuwa Yanga wanabahatisha kwenye hizi hatua msimu huu na msimu uliokwisha. Ni kweli?
Hapana, kwa sababu unaposema mimi ni shabiki, nafikiri mwenyewe unanifahamu, mimi napendaga sana kuongea ukweli. Sipendi kuongelea usimba na uyanga. Mimi napenda kuongelea mpira fact. Tunapozungumzia kwamba Yanga wanabahatisha, wanabahatisha kwa mechi ipi? Kwa sababu kila mtu tunaiangalia. Yanga amequalify makundi mwaka jana Federation kwenye kombe la shirikisho, amemfunga Club Africain kwao, amequalify makundi. Yanga anakuja kumfunga Belouizdad goli 4, anaqualify makundi. Sijui unafahamu blaza. Kwa hiyo ina maana anakwenda kucheza fainali na USM Alger. Anafungwa goli 2 nyumbani, anakwenda kumfunga kwao viwanja vigumu goli 1-0. Anakwenda kunyang'anywa ubingwa kwa kanuni. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Yanga bahatishi. Yanga anajitoa kwa asilimia kubwa, na huu ni mchezo wa mpira wa miguu upo wazi, kila mtu anashuhudia kwamba hii timu leo imecheza kwa kiwango gani, wachezaji wamejitoa kwa kiwango gani. Kwa hiyo mimi naweza nikawa tofauti kidogo na mashabiki wenzangu ambao huwa hawapendi kuongelea mpira sana, wanaongelea ushabiki. Mimi nasema kwamba Yanga msimu huu ni bora, ni bora, ni bora, ana kiwango kizuri sana.
Kwa hichi Yanga ambacho amekifanya misimu miwili kwenye michuano ya kimataifa, mna lolote pengine labda Simba mnaweza mkaokota okota au ndo hamna cha kujifunza?
Kuokota vipi sijafahamu.
Labda kuangalia direction wanaofanya, wasajili wa wachezaji pengine.
Na Yanga hakuna kitu ambacho kipya nakifanya Simba hajakifanya.
Shafahamu? Sisi tumeshacheza mara nyingi kuliko Yanga. Kwa hiyo wewe mpaka wakatuita jina la utani mwaka robo. Maana yake ni nini? Tunafanya vizuri sana sisi kwenye robo klabu bingwa barani Afrika. Hakuna hata kiongozi mmoja aliyozimia, hakuna mtu yoyote ambaye amefanya jambo lolote ambalo la kuweza kushtusha. Kwamba sasa hivi sisi tuna uhakika mechi ya kesho Mwenyezi Mungu awaamshe vizuri wachezaji wangu, awaamshe vizuri kiafya. Ninaamini kabisa watakaposhika maelekezo ya kocha wangu, mimi naamini bila shida tuna qualify robo finali. Ndio maisha sisi tumeshazoea.
Mtu alitazama mechi ya ASEC akasema ile mechi Simba alipaswa kushinda, lakini kuna mistake zilifanyika na kocha wenu. Pengine uliona labda kuna mistake kocha alizifanya, pengine mngeanza na watu kadhaa, labda watu fulani, mngeweza kupata matokeo mapema zaidi na isingekuwa mnasubiri mechi ya kesho.
Hapana, mimi napendaga sana kuongea mpira. Hao wanaoongea habari kama hizo sio watu wa mpira. Kwa sababu leo hii wewe ukiwa kama shabiki unataka kuwa kama kocha, angemwanzisha nani? Unapofanya makosa kwenye mechi kawaida, usitegemee mchezaji atafanya kila kitu perfect. Angalia mechi kama ya leo. Zouzoua alikuwa hayupo, mimi ninavyomfahamu. Zouzoua alikuwa hayupo sawa, Pacome. Leo alikuwa hayupo fit katika asilimia yote. Mchezaji hawezi kukupa kila kitu kila mechi. Of course awe anacheza kile kile kiwango kile kile. Sometimes anaweza akashuka akapanda, huo ndo mchezo kawaida. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Benchika kuna wachezaji ambao walikuwa wanapaswa waanze kwenye ile mechi ya ASEC Ivory Coast. Ni nani sasa? Angeanza nani? Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa Mwenyezi Mungu alipanga matokeo yawe moja yawe bila kufungana. Mwisho wa siku Simba anapata pointi 1, ASEC pointi 1, mechi imeisha. Tunaangalia mechi ya Jwaneng Galaxy kesho tarehe 2.
Unaona wapi watani zako Yanga kwenye michuano hii msimu huu klabu bingwa? Unaona wapi hasa?
Of course mimi naamini kama wakiendelea na utulivu ndani ya klabu yao, uongozi wakashare vizuri na wachezaji, wakamaliza tofauti kama kuna shida yoyote. Mimi naamini Yanga hakuna shida. Na ndio maana kuna hali ya utulivu, kuna furaha. Ona mashabiki wamekuja wameenjoy kuangalia kutoka Dar es Salaam Jangwani mpaka Cairo Misri. Hii ni moja ya ushirikiano mzuri kutoka kwenye uongozi, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wao wa play part yao na sisi tuna play part yetu. Atakayefanya vizuri zaidi tutaonana kwenye misimamo, nani yuko mbele zaidi. Hii ni klabu bingwa brother. Yep.
Bana, shukrani sana.
Asante brother.
Oh.